1 Samuel chapter 17 verse 1 to 5.
Samueli wa kwanza sura yake ya 17
1 Samuel chapitre 17 verset 45.
45.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo Daudi akamwambia yule,
Hizi habari zinajulikana hata Mwekodime, zinajulikana sana.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga
Okay. Unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki,
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Amen.
Amen. Baba, merci kwa hili neno la mchana wa leo. Neno lako ndio linaumba, neno lako ndio linabariki, na neno lako ni wewe pekee. Tukuza jina lako basi kupitia neno hili, makusudi ya kwamba kila yeyote ambaye ataamini ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai ataona muujiza. Nakushukuru kwa ajili ya baraka hizi na neema hii kubwa. Mkutano huu ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nilipenda leo tuzungumze kwa ajili ya la puissance de l'évangile ama yes.
I wanted us to talk about the power of evangelism.
La puissance de l'évangile.
The power of the gospel.
NGUVU ZA INJILI.
The power of the gospel.
Unajua katika ulimwengu,
In the world,
katika kila activité, politique, charnel, spirituel, familial,
in every activity, politics, physically, spiritually, familiarly,
inahitaji nguvu.
They need power.
Hata mama kama anataka zaa,
Even a woman is about to labor, Power is needed.
nguvu zinahitajika. Hata kukuya hapo hapa ukanisa, nguvu zinahitajika.
Even if she comes to church, It needs strength.
Hata kuenda mbali, hauwezi enda mbali kama huna nguvu.
Even going further, You can't go further without strength.
Na nguvu ziko na vyanzo tofauti,
And strength has its different sources.
kwa sababu nguvu zinahitajika mkila domain.
Because power is needed in every domain.
Ndio maana unaona même les sorciers wanahitaji force.
That's why you see even witchcraft. They also use And in that world, someone who is powerless
Na mwa ile monde mwenye iko na nguvu za kidogo anatawaliwaka na mwenye iko na nguvu za mingi.
is overruled someone with overpower.
Yes, aha, power. Na kama uko naona hii dunia inaenda,
And if you are seeing this world moving forward,
kuko competition, Ni juu ya nguvu tofauti.
there is a competition. It's because of different powers.
Kama hauna nguvu za kudomine, batakudomine.
If you don't have power to take over, They will reign you.
Batoto ya Mungu, kama shetani ana nguvu, Mungu wetu iko na nguvu za zaidi.
Children of God, if Satan is powerful, Our God is more powerful.
Si le diable est puissant, parce qu'il est puissant, mais notre Dieu est le tout puissant.
If the devil is powerful, it is powerful, but our God Is the most powerful. I don't know if you're understanding me.
Il est puissant.
He's powerful.
Vraiment il est puissant.
He's very powerful.
Na usicheze naye.
Don't joke with him.
Acha nikuambie, sifanye kampani ya shetani, lakini ile ni force.
Let me tell you, I'm not doing a campaign for Satan, but yes, for power.
Yesu, shetani mwenyewe alikamata Yesu akampandisha mpaka kumnara mkubwa.
Satan who got Jesus and took him On the top of the mountain.
Il est puissant vraiment.
He's very powerful.
Mais kwa sababu kuko puissance de puissance, hata iko puissant, mais Mungu wetu iko le tout puissant, Iko le tout puissant.
But because there is power of powers, even if he's powerful, but our God is the most powerful. He's the most powerful.
Mimi nataambia mtu mmoja, hata kuko nguvu zenye zinakutawala, oh, kuko nguvu za zaidi ya zile nguvu zenye zitaondoa nguvu za kidogo.
I want to tell someone, even if their power is there's power is above all the To remove the powerless If there is power,
Si ya ni puissance, il y a aussi la grande puissance, Na ile puissance hainiogopeshe kwa sababu najua zaidi ya puissance kuko la grande
that means there is also the most power. And that power, it doesn't make you afraid. God no, above the power, there is the most powerful.
Zaidi ya puissance Kuko au-delà.
Most powerful. There is above.
Na nguvu zenyewe zinahitajika hapa kudunia.
And the power that is needed here In the world, Jesus, It is the gospel.
Yesu ni Injili.
Je vous dis franchement, l'évangile, c'est une puissance.
I'm telling you truly, the gospel, it is a power.
Hakuna nguvu kudunia sa injili.
There is no power in this world like a gospel.
Injili iko na uwezo ya kuanéantir bombe atomique.
The gospel has power to render powerless atomic bomb.
Injili iko na puissance
The gospel has power
ya kuzimisha nguvu za bomu atomike.
to render powerless the power, the strength of atomic bombs.
Amen. Injili ni nini?
What is the gospel?
L'évangile, c'est la force de Dieu parmi les hommes.
The gospel, it is the power of God among human beings.
Évangile, injili ni nguvu za Mungu katikati ya binadamu.
The gospel, it is the power of God in our midst.
Injili ni uwezo wa Mungu ambayo ulitoka mbinguni ikakuya katika wanadamu.
The gospel is the authority of God that left heaven and came amidst us.
Ndio maana ile siku Biblia inasema ya kwamba Yesu akakuja kwa walio wake, wakamkataa.
That is why that day the Bible declares that Jesus came for those who belong to him, and they rejected him.
Kwa wale waliomkubali aliwapa power.
And those who accepted him, he gave them power.
Aliwadote power.
He gave them power.
Na bila power, sikia, mwenyewe anakushinda maneno, anakushinda power.
Someone is higher than you is powerful than you.
Ndio maana sie kama tunahubiri, hatuhubiri na force za kawaida, lakini tunahubiri na power from God.
That is why we, if we preach, we don't preach with physical strength, but we preach with power from above.
Above. Haiko masomo ndio inahubiri,
It is not less school that is preaching.
haiko connaissance ndio inahubiri,
It is not acquaintance that is preaching.
haiko familia ndio inahubiri, lakini ni nguvu za Mungu ndio zinafanya kazi katikati yetu.
It's not family that is preaching. But it is power of God that is doing the work in our midst.
Ndio maana sio évangile, c'est une lumière.
That is why the gospel is light.
C'est pourquoi l'évangile est une lumière.
That is why the gospel is light.
Ya kwanza, l'évangile, c'est la force de Dieu.
Firstly, the gospel is the power of God.
Ya pili, l'évangile, c'est la lumière.
Secondly, the gospel, it is light.
Biblia inasema mu Mathayo, taifa ya Zabuloni na Neftalia waliokuwa katika giza kubwa, mwanga umewaangazia.
The Bible says in Matthew, the nation of Zebulun and Naphtali, those who were in the great darkness, light has come upon you.
Mimi naambia mtu mmoja mwenye yuko mgiza, evangile iko pale, usiogope, evangile iko.
And I'm telling someone who is in darkness, the gospel is there. Don't be afraid, the gospel is there.
Je bénis Dieu à cause de l'évangile.
I bless God because the gospel.
Bila nguvu za injili, kama mapepo wanatukamataka mateka kila wakati.
Without the power of the gospel, we could have been captives of the devil.
Bila nguvu za injili,
Without the power of the gospel,
injili théologiquement, c'est-à-dire
the gospel theologically means
la prophétie de Christ, la naissance de Christ, la souffrance de Jésus,
the prophecy of Christ, the birth of Christ, the suffering of Jesus,
la mort de Jésus, la résurrection et le retour.
the death of Jesus, the resurrection, and his coming.
Injili ni nini?
The gospel, what?
Unabii kuhusu Kristo, kuzaliwa kwa Kristo, kuteswa kwa Kristo, kufa kwa Kristo, kuzikwa kwa Kristo, kufufuka kwa Kristo, paa mbinguni kwa Kristo na kurudi kwa Kristo.
The prophecy about Jesus, the birth of Jesus, the death and suffering of Jesus, the death of Jesus Christ, the burial of Jesus Christ, the resurrection of Jesus, and his coming back.
Asante mama, Mungu akubariki.
Thank you so much. May God bless you.
Kama unaona watu banakutana na Kristo, haleluya, banabakia jinsi viko, c'est-à-dire injili hayakuwa complet, injili hayakuwa na thamani katika maisha yako.
If you see people, they meet with Christ and they remain the way they are, it means that the gospel has not been complete. The gospel, it has no value in their lives.
Biblia inasema utaijua kweli, kweli ni Kristo, Kristo ndio evangile, na ile Kristo na ile kweli itawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli.
The Bible says that you know the truth. The truth is Christ. The Christ is the gospel. And that Christ and that truth will set you free. And you'll be free indeed.
Hatuko esclave ya watu, lakini tuko esclave wa Jésus.
You're not slaves of people, but you are slaves of Christ.
Je suis l'esclave du Seigneur.
I'm a slave of the Lord.
Hautawaliwa na vitu, lakini unatawaliwa na Kristo.
You are not reigned by things, but you are ruled by
Hapana, nikwambie mama, Kristo akakutawala,
Let me tell you,